Karibuni tena, tunaendelea na somo letu la Yesu Kristo ni Mungu. Lakini kama unapenda kitabu ni hiki, naweza nikakutumia, kina mambo mengi sana makubwa ambayo yanaweza kuwa faida. Ndugu zangu, tumeona maswali matano. Kwa kweli siwezi kuyachambua yote moja moja, lakini ndani ya kitabu hiki majibu yote yapo kwa hayo maswali matano, ambayo swali moja linasema Yesu Kristo alipoishi duniani alikuwa anakula na kunywa kama sisi, alikuwa anachoka anapumzika, alisema Eloi Eloi lama sabakitani, alikufa kifo cha waliolaaniwa, alipokuwa kaburini, je, dunia nzima ilikuwa haina Mungu? Haya maswali matano nimejaribu kuyajibu humo. Yako maswali mengi ambayo mtu anaweza akakuuliza, lakini kitu ambacho napenda kukumbusha ni kwamba wakati unapoulizwa habari za uungu wa Yesu Kristo, ni kweli nimeona watu wengi, watumishi wengi, tukiulizwa habari za Yesu Kristo tunapenda kuleta andiko moja zuri sana ambalo na mimi nakubali kwamba linafaa katika Injili ya Yohana sura 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye huyo alikuwa Mungu, pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Wapendwa, ni jibu zuri tu, na hilo ni kweli linathibitisha uungu wake. Lakini hilo jibu linathibitisha uungu wa Yesu kwa mtu ambaye yupo tayari kujifunza habari za Yesu Kristo, kwa mtu ambaye yupo tayari. Lakini kwa watu ambao wamekuja kwa ajili ya kubisha, kwa ajili ya kuvutana, ndipo pale katika Petro wa kwanza sura 3 wanaposema muwe tayari kumjibu kila mtu awaulizaye kwa habari ya tumaini mlilo nalo ndani ya Kristo. Maana yake ni kwamba hapa mbele anaendelea, lakini kwa upole na kwa hofu. Wapendwa, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Atakapokuja mtu kwa nia ya kubisha, achana naye, achana naye. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, achana naye huyo. Lakini yule mtu anayekuja kwa ajili ya kujifunza, hebu kaa naye, ongea naye, hebu mpe habari za huyo Mungu wetu. Haleluya. Lakini tafafanua kidogo kuhusu hilo ninalozungumza sasa hivi, lakini hebu nirudi nyuma tena kwenye habari ya yale maswali. Haya maswali yako mengi, lakini hebu nishughulike na moja tu. Hebu nishughulike na moja hili ambalo anasema, alisema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa mtu yeyote, hata kama ni wewe ni Mkristo, ukiulizwa jambo hilo, yani litakuwa gumu tu, lakini Mungu amenisaidia mimi kupata jibu ya hili swali. Na kama utapenda kupata jibu kwa mapana zaidi, namba yangu ya simu iko hapo, utapata, hata kwenye WhatsApp utapata. Lakini Bwana amenithibitishia ukweli wa jibu hili kwamba Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Basi labda niguseguse tu kidogo. Wapendwa, Mungu wangu alinithibitishia jambo hili kwa habari ya jibu ya swali hilo, kwamba ukisikia maneno saba ya msalabani, sio kwamba Yesu Kristo akiwa msalabani alizungumza maneno saba tu, hapana. Alizungumza maneno mengi, lakini hayo maneno aliyozungumza pale, wanatheolojia waliyapanga na kuyagroup kwa makundi, wakapata makundi saba ya maneno yanayofanana. Ndio maana wakaita maneno saba ya msalabani. Na hayo hayakuwa saba tu, lakini makundi yalikuwa saba. Ndipo pale mimi nikafunuliwa sasa. Kwa hiyo kama utakubaliana na mafunuo niliyopata mimi, basi tutakwenda pamoja. Lakini mimi na uhakika niliyoyapata mafunuo haya yalikuwa ni ya kweli. Haya maneno saba ya msalabani yamegawika makundi haya mawili. Yapo maneno manne Yesu Kristo anayasema kama mwanadamu, lakini yapo maneno matatu Yesu Kristo anayasema kama Mungu mwenyewe. Haleluya. Na haya maneno niende haraka haraka. Neno la kwanza alisema, mama muangalie mwanao. Imeandikwa katika Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 26 mpaka 27. Mama muangalie mwanao. Alisema hilo neno kwa sababu gani? Kwa sababu nilishatoa taarifa mapema katika vipindi vya nyuma kwamba wakati Yesu Kristo alipokuja kukamatwa, andiko linasema kwamba nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Walitawanyika wanafunzi wote, alibaki mmoja, Yohana mwana wa Zebedayo alibaki. Alifuatana na Mariamu na Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili na mama yake. Aliwafuata, walifuatana, wanamfuata Yesu kila anakokwenda, wanamfuata kila anakokwenda, kila wanakompeleka. Hata alipofika pale Kalvari, walichuchumaa mahali, wanaangalia mateso anaendelea kuyapata, walitulia pale. Na ndipo Yesu Kristo alipoangalia akamuona na mama yake pale, akasema, mama muangalie mwanao, mwana muangalie mama yako. Akiwa na maana kwamba kuanzia siku ile baada ya kufa kwake, mama asiendi kwa mume wake, lakini aende akakae matanga siku 40 kwa kijana yule, kwa sababu alikuwa na nyumba pale Yerusalemu. Neno la pili alisema, tangu sasa utakuwa nami mahali pema peponi. Luka 23:39-43. Napata hizo habari. Tangu sasa utakuwa nami mahali pale peponi. Kulikuwa na wezi wawili, mmoja kulia mwingine kushoto. Lakini hawa mmoja wapo akasema, kama siku hizi angesema, oya, sasa wewe ulikuwa unajifanya ni mwana wa Mungu bwana, hebu jitoe hapo na sisi ututoe tuondoke hapo, mbona unasota pamoja na sisi?
Lakini mwingine alikuwa upande mwingine akasema, usisemi hivyo, huyo si kama sisi, si tumestahili adhabu hii, lakini huyo hakustahili hii adhabu. Akamgeukia akasema, Bwana unikumbuke katika ufalme wako. Oh, haleluya! Aliposema hivyo, Yesu Kristo ndipo akamwangalia akasema, tangu sasa utakuwa nami mahali pema peponi. Ndugu zangu wapendwa, haya maneno alisema neno la pili kwa sababu alimuona mama yake Mariamu pamoja na Yohana alikuwa pale na Mariamu Magdalena walikuwa wote pale. Ndio maana alisema maneno hayo akiwa na maana hiyo. Lakini akasema neno la tatu kama mwanadamu, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Imeandikwa katika Injili ya Mathayo sura 27:45. Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Hapo anasema kama mwanadamu, alikuwa na haki ya kusema hivyo kwa sababu maumivu aliyokuwa anayapata ya kupigiliwa misumari ni sawasawa na mtu yeyote ukichomwa na kitu. Maumivu yale aliyapata namna hiyo, mikono imewekwa kwenye bao, miguu imeunganisha, amepigiliwa misumari, maumivu yale una experience na yeye aliyapata maumivu hayo hayo kama mwanadamu. Yehova Shama, Mungu pamoja na wanadamu, aligundua kabisa kwamba amepata shida ya maumivu makubwa sana. Kwa sababu ndugu zangu, ndio pale tunakuta sehemu moja anasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini hakumalizia, alisema lakini si kama mimi nitakavyo, sio kama mimi nitakavyo. Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mathayo 27:45. Haya maneno anayazungumza kama mwanadamu, na neno la mwisho alilosema kama mwanadamu ndio hili hapa, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wapendwa, alisema wasamehe ni kama alisema akiwa kama mwanadamu, na hilo ndio neno la mwisho, na hilo ndilo limpandisha daraja. Tukisoma vitabu vingine vinasema vya Injili, kuna mahali tunasema malaika akamtia nguvu, malaika akamtia nguvu. Wapendwa, hapa alibadilika, akatoka katika nafasi ya wanadamu akasimama kama Mungu sasa, kwa sababu kama mwanadamu alisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini akakumbuka saa ile ile, si kama mimi nitakavyo, si kama mimi nitakavyo. Lakini pale angeishia kusema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kingemwepuka kweli, na sisi tungekuwa tumepoteza ukombozi. Lakini anasema si kama mimi nitakavyo. Oh, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu, naye alisema. Neno la nne akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Wapendwa, huu ni msamaha wa bure, umeandikwa katika Luka 23:34. Huu ni msamaha wa bure. Wapendwa, msamaha wa bure ni mtu kumsamehe kabla hajakuomba msamaha. Huo ndio msamaha wa bure, wapendwa. Watu wengine wanafanya, anamkosea mtu alafu anamjia, naomba unisamehe bure, naomba unisamehe bure, anajifanya ni muungwana sana. Hapana, usimfukuze, lakini mweleweshe. Msamaha wa bure sio wa kuomba, wapendwa. Somo la msamaha ni refu, sitazungumza sana hapo, lakini msamaha wa bure ni wa kumsamehe mtu kabla hajakuomba. Lakini msamaha wa mtu aliyekuomba msamaha unaweza ukawa na level ile ya msamaha wa bure ikiwa mtu utamsamehe na kumuondoa kifuani mwako. Sio somo langu leo hii, lakini naendelea. Umeona hiyo? Ina maana baada ya kusamehe alipanda daraja. Wapendwa katika Bwana, tunapowasamehe waliotukosea, tena hasa kwa msamaha wa bure, kama sio wa bure, msamaha wa kawaida, lakini wenye level hiyo, wapendwa, na sisi tunapanda daraja. Haleluya, tunapanda daraja, tunapanda viwango. Wapendwa, hilo ndio neno la mwisho na la nne alilosema kama mwanadamu, lakini anakuja kusema maneno matatu kama Mungu. Tusikilizane hapa. Ndipo akasema naona kiu, naona kiu. Hili neno alisema kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuthibitishia kabisa kwamba yule alikuwa ni Mungu, kwa sababu ameshatoka damu muda mrefu, wamemcharaza viboko, wamemtoa damu, wamemchubua, wamempigilia misumari, lakini bado ana nguvu, anaweza akatoa sauti hata mtu barabarani pale akasikia. Wapendwa, akasema naona kiu. Wakafikiri kwamba ana kiu ya kunywa maji, wakaamua kumdhihaki. Wakachukua siki iliyojaa sifongo. Siki ni malimao yaliyokamuliwa yakazikwa chini ya ardhi yakiwa ndani ya chungu au chupa. Jua likapiga, yakabadilika ladha, yakawa machachu na machungu sana. Halafu wakachukua majani machungu wakachanganya mle majani kule mashariki kuna majani yanaitwa sifongo, machungu sana, wakachanganya wakaweka juu ya mwanzi wakamnywesha. Wapendwa, sio kwamba hakunywa, alionja, kwa sababu asingeonja nisingepata ukombozi. Walimsogezea, alipoonja kidogo akaacha, maana asingeonja nisingepata ukombozi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alionja kwa ajili yangu, kwa sababu kwa kupigwa kwake mimi nikapata kupona majini, kwa kupigwa kwake mimi ninasimama hata leo na nasema maneno ya uzima. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kiu, neno hili linapatikana katika kitabu cha Yohana sura 19 mstari 28 mpaka 29. Naona kiu, anaona kiu, anaona kama anachelewa kumaliza kazi iliyomleta duniani. Anaona kiu ya kumaliza kazi ya ukombozi ilimleta hapa duniani. Naona kiu ya kumaliza kazi. Naona kiu ya kumkomboa Hanoko ambaye ni mimi. Naona kiu ya kumkumbuka, ya kukomboa na wewe. Yesu anaona kiu.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno anasema kama Mungu. Neno la sita, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, katika Injili ya Luka sura 23:44 mpaka 46. Baba alipaza sauti. Wapendwa, mimi ni daktari, najua mtu akishapungukiwa damu na maji hata uwezo wa kutoa sauti unakuwa haupo, lakini yeye ni Bwana. Alipiga kelele akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Pendwa, akasema neno la mwisho ambayo neno la saba, akasema imekwisha, katika Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, yapo mambo mengi ya kusema, lakini sina haja ya kuendelea zaidi, isipokuwa nikupe kipengele kidogo tu hapa ambacho niligusia pale kwamba mtu anapokuuliza kwamba je, Yesu Kristo ni Mungu, unapompa Injili ya Yohana sura 1 mstari wa kwanza, wapendwa, hiyo haitoshi, kwa sababu wazungu wanasema ataona kama umemchanganya, umemcontradict. Unamwambia hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na yeye huyo huyo alikuwa ni Mungu, pasipo yeye hakikufanyika kitu. Anaona kama unamyumbisha pale pale, yani fikra zake hazitoshi. Wapendwa, hebu tusikie hapa sasa majibu yanakujaje wapendwa, kumuondoa mtu katika hii confusion ya hapo mwanzo alikuwepo neno, atachanganyikiwa, hawezi kuelewa. Wapendwa, hebu tusome sasa maandiko katika kitabu cha Nabii Isaya 55 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Wapendwa, ina maana mawazo ya Mungu yako mbali sana na mawazo ya mwanadamu. Kwa hiyo kumjua Mungu wetu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo sio kazi rahisi. Bila msaada wa Mungu mwenyewe huwezi kumjua. Kwa hiyo huyu mtu anayekuja kubisha asikusumbue, lakini kama anakubali kumpokea Roho Mtakatifu ili amfundishe, huyo endelea naye, lazima ampokee Roho Mtakatifu. Tutaona ushahidi hapa. Wakorintho wa kwanza sura 2, Biblia inasema hivi: walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao watawala wa dunia wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Haleluya! Hekima ya Mungu inanenwa katika siri. Huwezi kumjua Mungu wetu hivi hivi. Tuone siri inavunjwa na nini? Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa ajili ya utukufu wetu, ambao wenye hekima ya dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, haleluya, sikilizeni maandiko haya tunapokwenda kumalizia. Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia ndani ya moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Wapendwa, ukiangalia hapa ni kwa Roho, roho ya herufi kubwa. Ukiona roho ya herufi kubwa, basi ujue ni roho ya Mungu. Wapendwa, akatufunulia sisi kwa Roho. Ina maana sisi tunamjua Yesu Kristo kuwa Mungu kwa sababu tumefunuliwa na Roho ya Mungu mwenyewe. Anaendelea hapa, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Wapendwa, hili ni fumbo la Mungu ambalo haliwezi kueleweka isipokuwa mpaka kwa msaada wa Roho mwenyewe, Roho Mtakatifu, Roho wa herufi kubwa. Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna yajuaye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima za kidunia au za kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, roho ya herufi kubwa, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Oh, haleluya! Wapendwa, siendelee kuwachosha katika hili, lakini kama una maswali zaidi utapenda kuniuliza, namba yangu ya WhatsApp namba 0766779941. Tunayo mambo mengi ya kujifunza. Hili somo ni gumu sana, kwa mara moja huwezi kuelewa kitu, lakini kama ukipata kitabu hiki na ukawa unaniuliza maswali, mimi niko tayari kujibu maswali, najibu maswali mpaka usiku saa 8 ya usiku. Sipumziki, hiyo ndio kazi yangu. Wapendwa, nawakaribisha sana, mbarikiwe na Bwana.